Watu wa Busia, msikubali kuuziwa madharau, msikubali kudunishwa ati kwa sababu umevaa mtumba hakuna mahali unaenda. Waambie ya kwamba hata kama tumevaa mtumba leo, kesho tutakuwa wenye nchi hii, na kila Mkenya anatoshea kuwa mtu yeyote, na mtoto wa kila mtu, hata yule anavaa mtumba, kesho anaweza kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Busia, mnanielewa jameni? Busia, mnanielewa? Jambo la nne, tumesema hivi ya kwamba tutahakikisha mwananchi hawezi kuuza mali yake tena aende alipe malipo ya hospitali. Hakuna ng'ombe utauza tena, hakuna plot utauza tena. Tumesema tutakuwa na bima ya afya ambayo itasimamia Wakenya wote. Wale mnalipa shilingi 500 kwa NHIF kila mwezi, tumesema tunapunguza mpaka shilingi 300. Na wale ambao hamuna pesa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Gharama yote ya hospitali italipwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Hebu ni wale wanasema tumekubaliana. Harambee! Nikisema harambee tunasema Kenya kwanza. Harambee! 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 Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kazi ni kazi. Pesa mfukoni, eh? Si kila mtu anataka shilingi kwa mfuko ama namna gani? Tumekubaliana Busia? Tumekuja hapa jameni kuuliza kura yenu. Mtatupatia kura zenu? Mtatupatia kura zenu? Tumekuja kuomba watu wa Busia. Tunaomba kura zenu watu wa Busia County. Watu wa Matayos mtatupatia kura zenu? Watu wa Nambale mtatupatia kura zenu? Watu wa Funyula mtatupatia kura zenu? Watu wa Budalangi mtatupatia kura zenu? Watu wa Teso South mtatupatia kura zenu? Watu wa Teso North mtatupatia kura zenu? Watu wa Butula mtatupatia kura zenu? Watu wa Busia jameni, tunaomba kura zenu, hebu nione kwa mkono. Tumekubaliana jameni? Sasa mimi nauliza nyinyi. Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi. Si mnajua sasa tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi mmeshajipanga? Mmejipanga kabisa. So mmesikia yule mtu anashindana na yeye? Si alitoroka debate? Si ndio huyo ameanza tena lukumba lukumba, ako na shida na IEBC. Mara anasema ako na shida na sijui Chebukati. Mara anasema ako na shida na register. So unajua ameanza ile story yake tena. Anataka kukataa matokeo ya uchaguzi kwa sababu ameona kura haitoshi. Mimi nishamwambia mzee wa kitendawili, please, sisi tunakuheshimu kwa sababu wewe ni mzee, lakini mwaka huu hatutakubali ung'oe reli, hatutakubali ulete fujo, hatutakubali upange maandamano, hatutakubali ujiapishe. Tunakumalizia asubuhi na unaenda Bondo kupumzika. Ama mnasemaje? Busia mnasemaje? Tutamalizia asubuhi alafu aende Bondo, aende apumzike. Na kama ako na shida ya usafiri, tumemwambia tuko na wheelbarrow ile ya mguu kubwa, tunamweka ndani direct mpaka Bondo. Ama mnasemaje watu wa Busia? Sisi si watu wabaya, wheelbarrow ndio hii. Lakini sasa muende mubadilishe mguu ikuwe ile mguu kubwa, ndio msije asichoke barabarani, tumufikishe Bondo haraka. Tumekubaliana Busia? Jameni Busia, tumekuja kuomba kura yenu, mtatupatia? Tuko na kura ya Busia? Tuko na kura ya Busia? Tuko pamoja? Mtatupatia kura ya Bunyasi jameni, awe gavana wetu hapa Busia. Wapi kura ya mzee Bunyasi jameni? Hebu nione kura ya mzee wetu Bunyasi. Sawa sawa, mtatupatia hiyo kura? Mtatupatia kura ya Bunyasi? Na wabunge wa Kenya Kwanza. Wapi mabunge wa Kenya Kwanza? Nione wabunge wa Kenya Kwanza. Mtatupatia huyu mama anaitwa Susan Mangeni.
Susan Mangeni anatosha ama hatoshi? Na huyu bwana